E bana, huu moto wa mwanadada Nandy the African Princess kwa sasa ni moto wa kuotea mbali. Hatua ambayo ameweza kufika, vitu ambavyo kwa sasa anavifanya ni moja katika vitu ambavyo ni vikubwa, lakini pia vinamfanya aweze kwenda mbali zaidi katika gemu yake ya muziki, katika kazi yake na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa leo mwanadada Nandy kupitia peji yake ya Instagram, katika upande wa Insta story yake pale, amekuja kuahidi mashabiki zake kuhusu album ambayo anakuja kuiachia soon, baada ya michongo fulani hivi kukaa sawa na vitu vingine kama hizo hapo. Mwezi wa 11 pale anakuja kudondosha album ambayo itabeba vigongo vingi sana ambavyo vitakuja kuwaburudisha mashabiki zake. Kupitia peji yake Instagram pale, katika upande wa Insta story yake alikuja kusema kwamba mashabiki zangu, comment zenu naziona kuhusu album. Okay, niwaambie tu album itatoka mwezi wa 11 kwa sababu za kimsingi kabisa. Tunamalizia some collabo na maandalizi mazima ya album yenyewe. Tungependa kutoa burudani kipindi tulivu na rahisi kwetu. Thank you, tuendelee kuenjoy mziki mzuri. Sasa hii hapa ni moja katika ahadi ambazo zimekuja kuwaweka mashabiki zake katika attention moja kubwa sana. Baada ya kipindi kirefu watu kusubiria kazi za mwanadada Nandy, baada ya kipindi kirefu sana watu kusubiria album ama EP kutoka kwa Nandy the African Princess, imekuwa ni ngumu sana kwa msanii huyu hapa kudondosha album, lakini kwa sasa amekuja kuweka wazi kabisa kwamba anataka kuweka album pale, then mashabiki zake watajua ni kitu gani ambacho kinafuata. Na hii hapa inakuja mwezi wa 11 pale ndani ya mwaka 2025. Sasa kuambatana na hiki kigongo ambacho mwanadada Nandy the African Princess ameweza kufanya na Marioo Totobari, moja katika ngoma kali kabisa ambayo inajulikana kama Tonge Nyama. Hii hapa ni ngoma ambayo imeweza kuchukua attention moja kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Ukiingia pale YouTube ni moja katika ngoma ambazo zinakuja kwa spidi sana, yani zinakimbiza ngoma nyingi zimeweza kuachiwa na wasanii wakubwa sana kipindi cha hapa katikati. Sasa Tonge Nyama bwana imeweza kuamsha hisia za mashabiki wengi sana mpaka kuna baadhi ya watu wakaanza kudiskasi kuhusu issue ya album na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika michongo ambayo ndio imekuja kumfanya Nandy the African Princess kuja kuahidi album kupitia page yake Instagram. Kwenye hii ngoma mwanadada Nandy the African Princess alikuja kumgusia mtu ambaye anamsaka sana mtu wake. Yaani uko na mpenzi wako then kuna mtu ambaye anamtafuta sana. Sasa Nandy ndo kitu ambacho alikuja kukizungumzia pale kati kwamba anamtongoza sana, unamtaka sana, then kwa herufi kubwa kabisa nakwambia kwamba hakutaki. Kitu ambacho alikuja kuanza nacho pale kati ni kwamba yeye kwake hana say. Yaani ni kwamba huyo ambaye anatoka naye ni kwamba kwake yeye Nandy the African Princess, yani hana cha kusema. Na tuna connect huu mchongo na the way ambavyo matukio yaliweza kutokea hapa kipindi cha nyuma, ambapo katika show ya chuo kwa chuo pale TIA ilitokea tukio ambalo lilikuja kuvuta attention moja sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Nandy alikuja kumind baada ya kumuona Billnass Nenga Mafioso kuja kushikilia mtoto mmoja pale kwenye stage wakati ana perform. Moja katika michongo ambayo alikuja kuzungumziwa sana na ikaonekana kwamba Nenga alikuja kumkosea mke wake Nandy, then vikaendelea vitu vingi sana hapo katikati, lakini Nenga alikuja kuomba msamaha na kutaka mke wake amsamehe, lakini pia alikuja kufunguka kwamba kile kitu ambacho alikifanya pale alizingua na ameshaomba msamaha kwa mke wake. Sasa hiki kitu cha kwamba Nenga kwake hana say, yani kwake yeye hana chochote cha kusema, ni moja katika mistari ambayo alikuja kuanza nayo mwanadada Nandy katika hii ngoma ya Tonge Nyama. Lakini kitu ambacho alikuja kukisisitiza mwishoni kabisa, alikuja kusema kwamba anampa sasampa, moja katika maneno ambayo yalikuwa yanatumika sana na Uncle T. Content nyingi ambazo zilikuwa zikitengenezwa hapa kati na wadada kusema kwamba anampa salio. Moja katika mistari ambayo alikuja kuimba Marioo katika hii ngoma ya Tonge Nyama, lakini kupitia Insta story yake mwanadada Nandy alikuja kuweka Insta story yake pale akisema kwamba anampa sasampa, yani aligeuza ile salio akaiweka kwenye sasampa. Sasa kwa perception za watu ni kwamba kuna time fulani hivi watu walikuwa wakimuona Nenga Mafioso kwamba kuna namna fulani hivi hana mkwanja kumzidi mke wake, yani kuna namna fulani hivi Nandy ana pesa ndefu kumzidi Nenga. Hiki ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakifahamu tangu kipindi cha nyuma, mpaka ikaonekana kwamba Nenga kuna namna fulani hivi kwenye hili penzi ananyanyaswa na Vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu hana mkwanja, lakini pia ana date na demu ambaye ana matawi marefu sana, ana watu wengi wenye pesa ambao anajuana nao. Sasa katika upande wa hingoma bwana, alikuja kusisitiza kwamba anampa sasampa, yani anampa mikwanja. Moja katika kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana kushtuka kwamba ni kitu gani ambacho Nandy anakifanya, ni kwamba anampa pesa ama ni aje? Sasa kuambatana na album ambayo mwanadada Nandy ameweza kuahidi kuitoa ambayo inakuwa released pale mwezi wa 11 ndani ya mwaka wa 2025. Hii ni moja katika vitu ambavyo vinasubiriwa sana kwa hamu. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ukiachana vigongo ambavyo mwanadada Nandy anavifanya kwa sasa, ngoma ambazo zinaenda sana duniani, ngoma ambazo zinasikilizwa sana, lakini pia maneno yake ambayo alikuja kufunguka pale kupitia Insta story yake akisema kwamba anamalizia zile kolabo na wasanii wakubwa wakubwa fulani hivi, moja katika michongo ambayo inasubiriwa sana kwa hamu. Sasa mimi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi hii project ni kubwa kiasi gani? Wewe umejipanga kuipokea kwa namna gani? Lakini pia unahisi inaweza ikafanya vizuri kama the way ambavyo album nyingine zinafanya vizuri, za kina Marioo, za kina Rayvanny na wasanii wengine ambao kipindi cha hapa nyuma waliweza kuachia album zao? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.